Dini sio sura ya Mkristo. Kama wewe hapo ulipo unajiita Mkristo kweli, napenda nikwambie wazi kwamba dini siyo sura ya Mkristo. Yaani wewe kwa mfano, kama wewe ni Mpentekoste, sura ya wewe kuwa Mkristo sio Upentekoste. Sura ya wewe kuwa Mkristo sio Ukatoliki kwa mfano, na sura ya wewe kuwa Mkristo siyo Usabato. Sura ya wewe sura yako wewe kuwa Mkristo sio Uislamu au labda tuseme Anglikana au Moravian, Baptist na haya madini na dhehebu ambayo yametapakaa na kujaa kila kona ya dunia. Hayo hayaonyeshi sura ya Mkristo. Na ndio maana mpendwa, lazima wewe ujichunguze, una sura gani hapo ulipo? Sura yako ni ya namna gani? Ni sura ya nani? Ni sura ya Upentekoste? Ni sura ya Katoliki? Ni sura ya Anglikana? Ni sura ya Moravian? Ni sura ya hawa Lutherani? Ni sura ya Mashahidi wa Yehova? Ni sura ya Wasabato? Hapo wewe mwenyewe utachagua au utaamua kulingana na wewe unavyoiona sura yako, sura ulionayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji katika siku ya leo, ili kwamba uweze kuungana nami katika siku ya leo ninapokuletea habari njema kutoka hapa Nuru Duniani. Kumbuka siku zote tunakuletea habari na habari njema za ufalme wa Mungu, tukimtangaza Yesu Kristo kuwa yeye ndiye nuru ya dunia. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya! Na hii ndiyo habari njema tunayoitangaza kwako. Kama una shida, una matatizo, kuna masumbufu yoyote ambayo unakabiliana nayo kwenye maisha haya, lazima utambue kwamba Yesu pekee ndiye kimbilio lako ndugu yangu, na sio mwanadamu mwingine. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo ninakushukuru sana kuchukua nafasi yako kuweza kuungana nami katika siku ya leo ninapokuleteeni habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na mimi ninakutamkia baraka, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, uendelee kusimama imara, uendelee kuona ushindi katika maisha yako, wala usirudi nyuma, bali utembee na Yesu, usimame na Yesu, umtazame Yesu, mtizame Yesu, amwangalie Yesu, amkimbilie Yesu, umkubali Yesu, yeye peke yake, yeye peke yake, sio mimi. Ninakuonyesha Yesu, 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 ndugu yangu. Haleluya! Kwa hiyo asante sana kuweza kuchukua nafasi yako kunitegea sikio katika siku ya leo. Nikutamkie baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu, haijalishi unapitia mapito kiasi gani, lazima nikwambie kwamba hakuna tatizo au shida ambalo ni kubwa kuliko Yesu Kristo. Jina hili tunalolitaja ni jina ambalo liko juu ya majina yote. Haleluya! Mungu tunayemwamini ni Mungu aliye mweza wa yote. Haleluya! Na ukitaja jina la Yesu Kristo, ukiomba kupitia jina la Yesu Kristo, usiwe na mashaka ukaamini kwamba ulichokiomba ulipokuwa unaomba kwamba umeshapata, umeshapewa. Maandiko matakatifu yanasema wazi kabisa, lazima utapata. Haleluya! Siku tulizo nazo, ndugu yangu mtazamaji na wewe msikilizaji, unajua watu wengi wanapotoshwa sana sana sana. Kuna upotoshaji wa kila aina, kuna upotoshaji wa kila namna, kila kona na kila pembe ya dunia. Na huenda labda wewe ni mmoja kati ya hao watu ambao wanapotoshwa, watu ambao wanapotezwa, watu ambao wanaamini dini kuliko wanavyomwamini Yesu Kristo, watu ambao wanawaamini wanadamu kuliko wanavyomwamini Yesu Kristo. Wewe unawezekana ni mmoja kati ya watu hao wanaowaamini hawa manabii wa kileo, hawa mitume wa kileo, watenda miujiza, wauzaji wa maji na mafuta ya upako, nguo za ndani za upako, chumvi za upako, mambo ya ajabu ajabu. Huu wote ni upotoshaji. Kwa hiyo sijui wewe ni mmoja kati ya hao watu ambao wameshakwisha kupotoshwa. Mimi nakwambia siku ya leo, toka huko, njoo kwa Yesu.
Toka huko, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaoteswa na kulemewa na mizigo ya dhambi. Haleluya. Atakupa pumzisho. Anasema mizigo yangu ni laini na miepesi sana. Haleluya. Hautalemewa na mzigo wote, sio michango na nini na nini, hapana. Hautaishi ndani ya neema ya Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Kwa hiyo watu wanapotoshwa na mwisho wa siku nakuta wanafuata dini, wanafuata mtu, wanafanana na mtu fulani. Na ndio maana katika siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema sura ya Mkristo, sura ya Mkristo. Leo ni watu wengi wanaosema mimi ni Mkristo, yani wakisema haka neno, sijui wengine wanataka wapate uhaueni, unafuu, afadhali fulani fulani kwenye maisha. I don't know what it is. Anyway, lakini unakuta anasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, lakini sura ukiangalia, unaona sura ya Ukatoliki, unaona sura ya Usabato, unaona sura ya Upentekoste, unaona sura ya Anglikana, unaona sura ya Moravian, unaona sura ya Mashahidi wa Yehova, unaona sura ya Uislamu. Ndio maana unakuta watu yani sura zao zimeagangamara, sijui ziko za aina tofauti tofauti, yani ni sura ya dini. Na wewe nataka nikuulize, je, wewe hapo ulipo, wewe ni Mkristo kweli? Na unajua maana ya kuwa Mkristo, maana yake ni nini? Maana ya kuwa Mkristo mpendwa, maana ya kuwa Mkristo unafahamu ni nini? Nataka nikwambie wazi katika siku ya leo, wewe kwenda kanisani huko kwenye Upentekoste, na mimi asili yangu ni Mpentekoste, lakini nilishatoka mule nikabaki nyumbani mwa Baba, ndani ya yule aliyeniita. Aliyeniita ni Mungu aliye hai, aliyeniita ni Yesu Kristo, aliyenifia msalabani ni Yesu, aliyenifia msalabani ni Yesu, aliyezichukua dhambi zangu, aliyezibeba dhambi zangu zote akazipeleka msalabani ni Yesu peke yake. Na wewe nikwambie ndugu yangu, haijalishi umefanya nini. Oh, hallelujah. Our God is gracious. Oh, ni Mungu mwingi wa rehema, Mungu mwingi wa rehema ndugu yangu. Haijalishi ulifanya nini, njoo kwa Yesu, kiri dhambi zako, tubu kabisa na ungame dhambi zako, atakuosha, atakusafisha, atakutakasa. Kwa hiyo na mimi nilitoka kule nikarudi, sasa hivi niko ndani ya Yesu. Oh, nimo ndani ya Yesu. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa ndipo Wakristo wengi au watu wengi wanaojiita mimi ni Mkristo, mimi ni Lutherani, mimi ni Msabato, tunatunza Sabato huku kwetu. Tunajua siku ya saba ni Jumamosi, kwa hiyo tunafuata kuanzia Israeli. Sisi tunafuata yote. Wengine wanasema definition zote, tunanena kwa lugha, tunafanya nini? Sisi tunafunga siku 40. Yesu alifunga siku ngapi? 40 huko akiwa jangwani. Na sisi tunafuata kanuni na taratibu zile zile, lakini unakuta bado hawa watu sura zao hazifanani na Yesu. Na ndio maana ninakuuliza wewe katika siku ya leo, yani sura yako unavyojitazama wewe, maana upotoshaji ni mwingi. Unakuta ni mtu limesimama pale, mara aanze kukwambia madigrii alionayo, nchi alizosomea, alikoenda, mambo amefanya, miujiza anatenda, sijui nini. Kuna wengine mpaka ninapokemea hawa wapotoshaji, nasema hawa watu wanaouza mafuta, maji ya upako, wanajifanya wanatenda miujiza kwamba watoke huko ni mashetani. Hakuna mwanadamu awezaye kutenda miujiza. Unakuta watu wanaanza kuniambia, oh, wewe nenda kwenye magoti omba, Mungu akupe. Mimi nikwambie, unaweza kuomba ukafunga miaka 10,000 usione muujiza. Mimi hiyo naiamini 100%. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu hapa duniani, sio kwa kuomba kwako, yaani hayo hayafanyiki eti kwa kuwa wewe ni kwa kuwa umeomba tu au umefunga tu. Hapana, vinginevyo hata shetani unajua anaweza kutenda kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, lazima tuwe makini sana, tutumie maandiko matakatifu. Maana mwingine anajiaminisha, oh, neno linasema mambo haya hayaji ila kwa kuomba nini na nini. Sawa, neno la Mungu linasema hivyo, lakini ndugu yangu bado, maana hata shetani anaomba, hata shetani anatenda muujiza, hata waganga wa kienyeji wanakutabiria, hata waganga wa kienyeji wanauza manguo ya ndani ya upako, ya kutoa laana za ukoo. Ukienda kwao wanasema mambo kama haya haya. Mimi neno la Mungu ninaloliamini, yani kitu ambacho naamini kila mwanadamu anabidi akitafute ni kile ambacho kilimtoa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, akawacha utukufu wake mbinguni. Yesu hajatoka mbinguni kwa sababu wewe ulikuwa ni mgonjwa. Yesu hajatoka mbinguni kwa sababu eti wewe upate utajiri na uwe sijui mfanyabiashara mkubwa, sijui wewe upate mke, upate mume. Haya mambo ya kidunia, haya ya kidunia. Hapana. Yesu alikuja kwa nia hii, na watu wengi hii ndio injili ambayo wanaona siku hizi hailipi. Ndio maana ninakuomba ndugu yangu, sambaza ujumbe huu. Yesu kilichomtoa mbinguni akauacha utukufu wake ni jambo hili moja, alikuja kutupatanisha na Mungu. Reconciliation. Ili kwamba tuwe reconciled to God. Ndicho kilichomtoa Yesu mbinguni, ili kwamba atupatanishe na Mungu. Kulikuwepo na separation. Tulikuwa tumetenganishwa na Mungu kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Kama kuna kitu ambacho kinakutenga wewe na Mungu ni dhambi. Mungu akae kwenye umalaya wenu hapo ndani ya kanisa. Ndio maana nawaambia kwamba sura yako ndugu yangu, wewe kuwa Mpentekoste haimaanishi kwamba wewe ni Mkristo. Na shetani anaingia ndani ya Pentekoste. Shetani anaingia ndani ya Katoliki. Shetani anaingia ndani ya Sabato. Shetani anaingia Moravian. Shetani anaingia Anglikana. Shetani anaingia Mashahidi wa Yehova. Yaani hizi dini zote shetani anaingia. Wewe unasema huo ni uongo. Wanapoomba shetani hawezi kaingia, haiwezekani. Swali ni moja tu ambalo nataka ujiulize. Kama shetani kila kipindi malaika wanaenda kwa Baba, wanamkaribia Mungu. Oh, ghafla from nowhere na shetani wakakuta na yeye yuko present. Shetani na yeye alipatikana yuko pale. Sasa shetani kama ana uwezo wa kuaccess na kuingia mbinguni, akafika pale Mungu alipo, akatoa hoja zake, Mungu akamsikiliza. Anawaambia, wewe unadhani Ayubu yule anakutii wewe ni kwa kumempa vyote, mtwange, acha ni mtwange uone kitakachotokea. Sasa ninyi akili zenu, tunapojaribu kuwafungua akili ili kwamba mumuone, mumtizame Yesu, mjue Yesu hivi, what is all about this life? What is all about this life? Yani maisha haya yote, what is it all about? Yani maisha ni nini? Maana haya maisha tulionayo, hili ni mwili ambao tumeivaa, lina mwisho. Kwa hiyo after this life what happens? Hallelujah. Hapo ndipo unatakiwa ujue, hapa ndipo kuna a question mark. Ndio kuna kiulizo kikubwa sana kwamba mimi nataka nisitenganishwe tena na Mungu aliye hai, na ndicho kilichomleta Yesu peke yake hapa duniani. Haya mengine mnayoyaona ni shetani anajaribu kuwavuruga na kuwachanganya. Oh, miujiza pokea taa. Oh, maji ya upako be. Bu. Mnarukaruka tu kama wajinga na wapumbavu. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikuletee somo hili ambalo linasema sura ya Mkristo, ili kwamba wewe ukae unafahamu kwamba wewe kwenda kanisani, kutoa sadaka, kuimba, hata kuhubiri hivi ninavyohubiri, sijui au wewe wa dini gani, dini gani, dhehebu gani, dhehebu gani, hiyo sio sura ya Mkristo. Wakristo wengi hawajui kuwa na sura, kuonyesha sura ya Mkristo, sura ni ipi na Mkristo maana yake ni nini. Tukisoma hapa Warumi 13, Warumi 13 ule mstari wa 14 unasema hivi: habari jivikeni Bwana Yesu Kristo, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa za miili yenu yenye asili ya dhambi. Unaona? Kwa hiyo yani tujivike nani? Amesema tujivike Upentekoste. Amesema ujivike Usabato. Je, nakuuliza wewe, amesema kwamba ujivike Upentekoste? Amesema eti ujivike Ukatoliki? Amesema eti ujivike Uanglikana? Amesema eti ujivike Ushahidi wa Yehova? Amesema eti ujivike sijui au Uislamu? Hajasema tujivike haya madini na madhehebu. Amesema tufanyeje? Yaani kwa lugha nyingine, tumvae Bwana Yesu Kristo.
Na wala na kamwe usije ukafikiri jinsi utakavyotimiza tamaa za mwili, za miili yenu yenye asili ya dhambi. Na watu wengi mnahubiriwa injili hii, injili ya ambazo zinawafanya ninyi mufikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa za miili yenu yenye asili ya dhambi. Na ndio maana unaona anataka hiki, na mimi napenda kale, na mimi didi, na mimi kale, na mimi napenda niwe na nyumba kama ya fulani, na mimi. Hizi ni tamaa za mwili. Tamaa za mwili ndio hizi hapa, tamaa za mwili. Oh, yule binti ni mzuri. Oh, yule mwanaume ni handsome. Oh, yule kijana anaonekana ni mweupe, kabindi yako akajaolewa. Oh, sijui yule nani, sijui hivi. Tamaa za mwili. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye hajamvaa Kristo Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo. Anafikiri jinsi ya kutimiza tamaa zake za mwili. Kwa hiyo ndio maana hata sura yako mimi mtu kutazama, na ndio anaona kabisa kweli wewe una sura hii na mnafuata injili za namna hii. Aka portion kama mwanzoni mnakatoa. Yaani wewe wa Kristo hamtaki kumvaa Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ndio sura tunatakiwa kuiona. Yaani uko ndani ya Yesu Kristo. Wow. Wow. Yaani mtu amekaa ndani ya Yesu Kristo, amemvaa Yesu Kristo. Lakini mtakiwaangalia, mtakiwatizama ninyi hapo mlipo, utaona Upentekoste, utaona Katoliki, utaona Sayuni, utaona sijui nani Kanani, sijui Wasabato, sijui Moravian, sijui Waislamu, sijui. Yaani tunaona sura hizo hizo tu, hatuoni sura kama hii, watu waliomvaa Yesu Bwana wetu Yesu Kristo. Atusome pia katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 17 unasema hivi, na usikilize hapa hapa. Hapa ndio nataka nigongelee sasa ujumbe wa leo, sura ya Mkristo. Sura ya Mkristo ni hii hapa, inasema hivi: kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo, na ndio maana wewe tunakuita Mkristo, yani yuko ndani ya Kristo. Mtanzania yuko ndani ya Tanzania, Mkenya yuko ndani ya Kenya, Marekani yuko ndani ya Marekani, Mchina yuko ndani ya China, ndio Mchina. Yani ana asili na yani ukimwangalia chakula ni cha China, yani kila kitu, kutembea, kuongea, chwingi hango, yani vitu kama hivi, mambo kama haya. Akiongea Kiswahili cha Kitanzania, kabla ni cha Kizanzibari au Tanzania bara, Kiswahili cha Kenya, unajua huyu ni Mkenya. Kwa hiyo anasema, anasema hivi, kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Unaona? Kwa hiyo wewe ukiwa ndani ya Kristo, anasema umefanyika kiumbe kipya. Sijui kama na wewe unajua maana ya upya wa kitu. Kitu kuwa na hali ya upya. Yani kwa maana hakuna doa lolote la kizamani. Haleluya. Anajaribu kuona, yani unielewe. Yani kitu au mtu umekuwa na hali ya upya. Na hapa ndipo kuna shida ya warokore na Wakristo wengi. Kwa hiyo anasema hivi, kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anasema hivi, usikilize. Anasema hivi, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunaongea upya wa uzima, upya wa wewe, yani unapata asili mpya kabisa. Hapa ndipo kuna shida ya mirokole hii mingi ambayo inajidanganya, mimi ni Mkristo. Malaya inaimba, inaingia ndani ya kanisa, ina uzinzi na usengenyaji, ina fitina, husuda, ugomvi, mifarakano, uchawi, uzinzi, uasherati, vyote vyote vyote, takataka zote. Asili ya kizamani bado imejaa ndani yao. Unawakuta ndani ya Pentekoste, kanisa la Pentekoste la Mlimani City, kanisa la Pentekoste sijui Sayuni, sijui la Kigamboni, sijui la Nairobi, sijui la Kigali, sijui la Kinshasa, kanisa la Kipentekoste au la sijui mtume nani, sijui nani. Na unakuta watu hii ina sura kama ya wale viongozi wao wa kidini.
Na ndio maana hapa lazima utambue, uelewe maana ya kuwa Mkristo. Sura ambayo tunatakiwa kuiona kwako sio sura ya Pentekoste, sio sura ya kwangu mimi, sio sura ya mchungaji wako, sio sura ya askofu, sio sura ya dini lako, sio sura ya nabii, sio sura ya mtume, sio sura ya mtu yeyote. Maana Mkristo, lugha nyepesi ni kwamba uko ndani ya Kristo. Na ukiwa ndani ya Kristo wanasema umefanyika kiumbe kipya. Anasema tazama, oh behold, ya kale yote yamepita, tunaona mapya hapa kwa huyu ambaye yuko ndani ya Kristo Yesu. Ndugu yangu msikilizaji, usipoelewa ujumbe wa namna hii, kumbuka hapa tunakuletea nuru duniani. Haleluya, jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Tunakuletea nuru ulimwenguni, nuru duniani, na nuru hiyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Wewe fanana na Yesu, wewe fanana na Yesu, wewe fanana na Yesu katika siku ya leo. Mtazamaji na wewe unanitegea sikio katika siku hii ya leo, fanana na naye na yeye aliyekuita, na huyu sio mwingine. Mimi sijakuita. Anayekuchagua ndugu yangu ni Mungu mwenyewe. Yaani ni Yesu aliyejitoa, aliyetoa uhai wake kwa ajili yako wewe, ni Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu peke yake. Na ndio maana siku zote tunawaambia, mbona sura zenu ni za ajabu ajabu? Yaani mtu yuko tayari kudai, yuko tayari kufa kwa ajili ya askofu wao. Yaani umemsema kitu au ni nabii lao. Inawaambia hili lenyewe liko pale kwa ajili ya pesa. Nasema mimi haya mambo ya utakatifu sijui nini na nini ya kwenda mbinguni mimi sipo. Imagine. Lakini unashangaa watu bado mnakimbia kwa watu wa namna hii. Yaani mtu yeye anakuambia mambo ya kwenda mbinguni hajali kabisa. Hii haimhusu yeye. Kinachomhusu anataka pesa zenu. Yaani mulete, nendeni mkauze hata vyote, mufe yeye abakie hai, amiliki vyote. Wewe unaona kama huyo ni binadamu? Wewe unaona kama huyo ni mtumishi wa Mungu aliye hai? Ndugu zangu, tutumie lugha gani? Tutumie lugha gani? Wengine wanajidanganya tu kukimbia kanisani, wa kwanza mchungaji, baba sifiwe, hey baba haleluya, oh Yesu ni mwema, hey, sijui. Lakini madhambi yamejaa, asili ya zamani bado haijatoka. Maana amesema yale yote ya zamani yameshatoka, yameenda. Na ndio maana pale kwenye Warumi 13:14 amesema jivikeni, yani tumuvaa Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo. Ili kwamba mpendwa, usi unawaza jinsi utakavyotimiza tamaa za mwili wako. Najua na mwili ni wa ajabu ajabu. Kuna watu kabisa wanaendeshwa na limwili lao. Limwili linaongea na wao, namwambia fanya hivi, anafanya uzinzi. Wewe nenda hivi, anafanya hivi. Yani wanashindwa kumvaa Bwana Yesu Kristo. Na hii ndo tatizo ya ninyi walokole wengi. Mnaamini au mnaaminishwa kwamba kuwa mlokole, yani pale unakimbia kanisani, sadaka baba, haki kumi changu nimeleta, chukua chukua D. Mimi sitaki hayo. Ningekuwa mimi ni mchungaji, ningewanyosha kwanza na kuwa na kanisa ambalo limesimama kiroho. Haya mambo mengine ya ujinga ujinga na upuzi upuzi, kukimbilia mambo ya duniani, mimi hayo tungeweka pembeni, tungeweka kando kwanza, ili kwamba atudili na Mungu mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Yaani tuende na Mungu kwanza. Atujue kwamba Mkristo anatakiwa kuwa na sura gani. Sio uwe na sura ya kwangu. Lazima uwe na sura ya nani? Ya Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mkristo. Ana Mkristo sio Pentekoste, Mkristo sio Katoliki. Kuwa Mkristo sio Usabato, kuwa Mkristo sio Uanglikana, kuwa Mkristo sio Ubaptisti, au kuwa mtu wa dini sio Ukristo. Hapana, ukiwa mtu wa dini wewe tunakuite mimi ni mdini, sio Mkristo. Mkristo ni mtu huyu tumesema ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo. Ampendwa na wewe mtazamaji, siku ya leo naishia hapa. Nikusihi sana usambaze ujumbe huu ili kwamba upate kuwabariki wengi. Asante sana kunitegea sikio katika siku ya leo. Tuonane mara nyingine hapa hapa katika Nuru Duniani. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina.